We lost the game because of two individual mistakes by our goalkeeper. That's no secret. But the performance was good.
Matamshi ya kocha Antoine Hey kutokana na kile alichodai ni kutoimarika kwa kitengo hiki katika mchuano wa kirafiki dhidi ya Bahrain wiki jana. Hata hivyo, huenda Hey alitabasamu pasi na kuonyesha kutokana na kuwasili kwa makipa wake wengine Willis Ochieng na Arnold Origi aliyekuwa amejikwaa. Kocha wa makipa Razak Siwa alikuwa na kibarua zaidi huku akiwatoa kijasho makipa wake katika pilkapilka za kuhakikisha kwamba wahimili lango wameimarika barabara dhidi ya Msumbiji katika mchuano wao wa kufuzu kwa dimba la dunia.
Origi alisimamishwa tu na doctor one week kidogo kurelax and then hata last week alicheza. Ni kwamba mimi nawafuatilia wote Willis na nani na Arnold. Hata last week walicheza na wamekuja hapa, sioni kama wako vibaya, ni ile hali ya uchovu tu.
Kocha Siwa anafahamu fika jukumu alilonalo katika harakati za kuhimili safu ya nyuma, naye akatetea kitengo chake kuhusiana na makosa ya Bahrain akisema kwamba kosa moja aliachi mke.
Tulimpatia Oburu nafasi hakuklik vizuri, lakini mechi iliyo ya nyuma ya Malaysia alicheza vizuri sana. Lakini unapo kama mimi mwalimu nikiona makosa yamefanywa, ni kwamba nikiwa training na yazidi kuyafanyia marekebisho.
Kipa mmoja atatemwa kikosini katika safari ya Msumbiji. Kando na haya, wachezaji wengine waliendelea na mazoezi chini ya kocha mkuu Antoine Hey. Wengine kama Austin Makacha na Patrick Boya waliwasili jana, walakini dalili za uchovu hazikuonekana, huku wakionekana kuiana na wenzao waliowasili mapema, hali kadhalika wale wa ligi za humu nchini. Hassan Juma, KTN Michezo.